Excellency, karibu Kajiado. Kajiado ni kaunti ya jamii yote ambayo ziko Kenya, kama Nairobi, my brother Gakuya, na tuna respect watu wote, wakazi wote wanaokaa Kajiado na tunawapenda. Your Excellency, sisi tumekuthamini, tumekupenda kama jamii ya Maa Kajiado hapa, na wale ambao wanakuita mkabila, sisi tunakuita wewe ni shujaa, kwa sababu Kenya hatujapata mtu amesimama na Wakenya kama wewe. Wengi wameenda hata kutolewa na kupewa nafasi katika serikali na walikuwa wameshindwa, lakini wewe uli sacrifice kutoka kwa kiti baada ya kuambiwa tutakupatia bilioni 2, tutakupatia pesa ili uresign, ukasema I must be a truthful person because umekuwa a truthful person. Hawa Wakenya si wajinga. Tumeambiwa hapo wakati tulipo kwa siasa, Wakenya si wajinga na bado si wajinga. Hii mambo ya kuambiwa ya kwamba tutatenga familia moja ama jamii moja, kwa sababu mtu anasema nataka kusikiza ground, nataka kusikiza ground. Juzi tulipo ndugu yetu Raila Odinga alipotoka Addis Ababa, alishuka Mombasa, akaambiwa shika ile karatasi usaini the agreement MOU. Alisema wacha niende nisikize nini ground. Akatoka akaenda wapi? Kwa nini hakusikiza ground kwanza hapo Mombasa? Na hapo Mombasa anasema Mombasa ni yake. Alienda Bondo, akatoka Bondo akakuja Kisumu, kutoka Kisumu akaenda Busia, akaenda Homa Bay. So now mheshimiwa anasema kwenda Nyeri, akaenda the four counties ya Nyanza. Kwa nini alianza hapo? Hapo ndio nini? Nyumbani. Nani ana nyumbani? Hata mimi niko na nyumbani hapa. Na ndio sababu nilisikiza ni nini watu wa Kajiado wanasema. Watu wa Kajiado wakasema usipige no, na nikapiga no. Na sikuwa na mtu nimeconsult, niconsult hawa watu wa Kajiado. So wewe ukiconsult watu wa Mlima na uconsult Kenya, tunasema asante. Na ndugu yetu hakuconsult Kenya yote, aliconsult pande hiyo tu ya Nyanza kidogo, akakuja kidogo, alafu baadaye akaenda KICC straight. So tuache kudanganyana, lakini kwa sababu tunaongozwa na mtu wa uongo, na neno la Mungu linasema kwamba waongo watafika mbinguni. Natoa uongo? Si ni Biblia? Ama natoa uongo? Waongo hawataona ufalme wa mbinguni. Na mimi ni Mkristo. Pastor Bishop Reverend wetu Lawi anajua. Mimi amenifundisha kwa Sunday school. Waongo hawatafika, hawataona mbinguni. Na naona ule mtu ataona mbinguni. Nimeshamuona. Hakuna vile kwamba unasema pesa mfukoni na unatoa. Hakuna vile unasema watu watapata afya nzuri. Sasa ni taxes kwa afya. Na hizi taxes zenye tunatoa kwa mishahara yetu bado una tax. Na mtu mwingine wa ng'ambo wa nje anachukua 2.5%. Jameni, ni muongo hajabu. Rais Ruto, tunakuambia sisi hatuko na wewe. Kama Kajiado umetuambia utatupatia Amboseli. Amboseli bado tunangoja 1-2 years now down the line. Uongo bado tunahesabu. Ndio hii Kitengela umesema utaweka siwa na maji within 2 years. Bado tunangojea.
Uongo bado tunasema uongo ya pili, ya tatu. Wacha uongo kwa Wakenya. Hata ukiongea namna gani, Mheshimiwa Rais, uongo imedhibiti kwa mawazo yako, kwa akili yako, na sasa hivi tunataka kusema ya kwamba waongo hawatafika mbinguni. Your Excellency, tunasema sisi kama watu wa Kajiado tuko na wewe. Familia ya Wamasai na Wakikuyu na Wakamba na Wakenya wengine, maana tumewapatia hapa Kajiado. Wakisii wamejaa hapa, Wabaluya wamejaa hapa. Tumekaa na wao vizuri na bado tutakaa na wao vizuri, lakini kura Kasongo hapati ya Kajiado, hapati. Wacha atafute kwingine, kwa sababu tumechoka kudanganywa. Ama namna gani wa Kenya? Yes. Mimi nataka kumalizia hapo niseme ile kitu sasa wewe unatukosea, Your Excellency, ni hii party. Wewe lete hii party mara moja tumalizane na hii maneno. Hiyo tu maneno ndio unanikosea sasa, mimi ningekuwa tumemalizana na wewe kitambo, nimeingia ndani kabisa na tumeachana na hii wanaume. Kwa sababu sasa hii maneno namna gani? Lete hii mambo ya hii party, tuwaambie watu waingie, sisi tungoje nafasi yetu tuingie wote, basi tumalizane. Ni ndio atasikia uchungu kabisa. Huh? Mimi najua you have an answer to this. Mheshimiwa Methu, kijana wetu mzuri, eh? Tunakupenda sana. Asante sana. Huyu ni rafiki yangu, ni seneta wetu ambaye tunafanya kazi na yeye, na Kasongo namuogopa. Akianza kusema iteremuke, ipande, ifanye namna gani, eh? Unashangaa. So mimi nataka kumalizia hapo, Your Excellency, karibu Kajiado, tunakupenda na tutaenda Ngong, tunaenda North, tutaenda West, tutaenda Central, tutaenda South, ili tuhakikishe ya kwamba tume uproot ile mambo yote ya uongo ya Mheshimiwa Ruto. Otherwise, thank you very much. Mimi ni senator wenu wa Kajiado na nashukuru kwa kazi mzuri ambayo mlinipatia. Mambo ile ya soko, ndugu yangu, wacha tu ni comment niseme tutatembea na nyinyi. Kama senator nitaweka county kabisa on toes kuhakikisha kwamba mambo ambayo itafanyika pale, hata wakisema next week ama hiyo wiki hiyo ingine, lazima kila mtu akuwe represented. I want to assure you that. Na kama hiyo ndio itafanya tukosane pia na county, tutakosana nayo because lazima kila mtu akuwe represented. Mwenye alikuwa hapo kitambo na wenye wamekuja na wenye wako hapo tayari, lazima tukue represented. Otherwise mkuwe na imani na kazi yetu, otherwise tutakuwa hapo mbele kuongea na county na kuongea na governor, maana governor si mbaya sana, ni vile tu kwamba amechelewesha hiyo mambo ya soko, na tutaenda kumsukuma kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.